Bi Salma, mbona umechelewa sana mpaka mimi nakata tamaa kama haufiki?
Abe, ni kweli mzee Sebo, si unajua si wanawake, mara hiki kinajitokeza mara hiki, lakini nikaona nisikukwaze mpenzi wangu, nimeacha kila kitu, nimekuwahi. Nisamehe tu kwa hilo.
Nimeshakusamehe Bi Salma. Nimekuita hapa na jambo zuri nataka nikwambie. Ingawa siku zote tunakutana, sijawahi kukwambia swala hili. Mimi sasa, ombi langu, shida yangu kuu ni kukuoa wewe Bi Salma.
He, kweli
Ni kweli kabisa,
hivi ni masikio yangu au sijakusikia vizuri?
hicho ulichosikia ndicho chenyewe kabisa. Hilo mimi ndio kilikuwa kilio changu, na naomba ukifanyie kazi, na naomba unikubalie.
Mzee Sebo, kwa umri wangu huu na wakati huu sikutegemea kwamba kuna mwanaume anaweza akatokea ahitaji kunioa na uzee wangu huu.
Sio wewe tu, hata mimi. Mimi nilishakata tamaa kabisa swala la kuoa, lakini Mwenyezi Mungu kanionyesha wewe. Mimi nataka kijiji chote hiki watambue kama Mzee Sebo amemuoa Bi Salma. Unajua kawaida ndege anatua kwenye mti anaopenda.
Kweli.
Mti wako nimeona ni mti wenye amani, naweza nikawaidhika, naweza nikapata raha.
Ni kweli mpenzi wangu, kwa kuwa swala la ndoa ni ibada kwa Mwenyezi Mungu, wala siwezi kuwa na vipingamizi vingi.
Inshallah
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi tunaomba atufanyie wepesi na iwe.
hili swala ninavyoamini mimi, Mwenyezi Mungu atalifanyia wepesi, kwa sababu mimi nitakuwa nimekunusuru wewe na nimejinusuru mimi.
Kweli ninashukuru sana kwa upendo wako. Kwa kweli mzee Sebo, una upendo wa dhati kwangu. Lakini sasa naomba mimi nikuache niende nikamalizie kazi niliyoiacha.
Haina shida, nashukuru kwa kuwa umenielewa.
Aya, asante.
Kaka,
Naam kaka. Ah, vipi bwana?
habari za huko bwana?
Bwana salama ndugu yangu, kwema?
Kwema, wajambo?
Bwana wajambo ndugu yangu, mnaendeleaje?
Naona unawajibika.
Eh bwana, vipi vijana nyumbani?
Vijana wanaendelea vizuri?
Eh.
Eh bwana.
Sawa, karibu ndugu yangu.
Mimi ngoja nielekee hapo kijijini hapo mara moja.
Ah, sawa.
Eh.
Sawa bwana.
Alafu nilitaka kusahau.
Eh.
Yaani sijui nitapofika umri wako sijui itakuwaje. Sijui ni uzee au sijui inakuwaje kaka.
Kuhusu nini?
Maana bwana ase, yaani nilitoka kule nikasema nipitie hapa shambani kwa kaka. Kwa bahati nzuri nimekukuta. Bwana, mwanao alipiga simu bwana. Ile shughuli yake karibuni inafanyika.
Wapi?
Eh. Aha. Kanipigia simu kaniambia bwana swala lake lipo karibu sana. Sasa nimeona nikwambie wewe kakangu na ukae unajua.
Si ile la kuna nini kuoa?
Eh.
Eh.
Amesema baada ya kama wiki mbili anaweza kaja.
Ah, hiyo kwanza hiyo taarifa hiyo si najua, ila sema tu ile. Ah, kumbe sasa ameamua sasa kukamilisha kabisa sasa.
Eh.
Eh?
Eh.
Ah, basi hilo ni jambo jema. Hilo ni jambo jema na mimi niko tayari, wala sina kipingamizi kwa kijana wangu Bato.
Mm.
Ah, hiyo hapana, hata ingekuwa jua hata ingekuwa mvua. Hiyo niko tayari, mwambie mimi niko tayari muda wowote atakapokuwa amekwisha ona hili jambo linahitaji kuja, ila isipokuwa tu ni kwamba hajaribu kunipa taarifa siku mbili kabla.
Sawa, mimi nitamwambia.
Eh.
Nitamwambia mpigie babako mkubwa.
Aha.
Eh.
Aniambia siku mbili kabla. Ah, mimi yule rafiki yangu hana shida kabisa. Yule kipenzi changu kabisa, kwa hiyo hakuna tatizo ndugu yangu.
Sawa, mimi nitamwambia.
Aniambia mzee nakuja, Ili na mimi nijiweke vizuri ili tuweze kushughulikia jambo. Ni jambo jema.
Mimi nitamwambia.
Kama ameshafikia hatua hiyo ni jambo jema. Mimi pia nimefurahi.
Hata mimi nimefurahi.
Nimefurahi sana.
Kwa sababu anajitambua.
Kwa sababu ni muda mrefu sana tumekuwa tukijaribu kumsihi na kumshauri, lakini sasa kama ameshafikia hatua hiyo ni jambo jema. Mimi sina tatizo.
Inshallah.
Ni jambo kwa sababu nimeshapata hiyo taarifa, tajiweka vizuri kutokana na shughuli zangu tusipishane.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa.
Tupo pamoja.
Hamna shida.
Haya.
Kama utaonana naye mwambie mzee wako nimeonana naye na amefurahi sana. Yaani mimi nimefurahi sana. Mwambie nimepokea taarifa hizo kwa furaha kubwa. Kwa hiyo asiwe na shida.
Haina shida kaka.
Mzee wangu.
Sidhani kama utaniangusha mimi.
Hapana, hapana, hapana. Kwa Bwato? Yule kipenzi changu bwana yule.
Inshallah.
Na yeye mwenyewe anajua.
Inshallah.
Hana sehemu nyingine ya kunani bwana.
Haya bwana, usikutie uvivu.
Hapana. Lakini mimi nakaribia kuondoka kwa sababu naona nilikuwa na maga maji, tunaona kubichi hapa. Na sasa hivi jua kali sana. Tunaona hali ya hewa hii.
Mboga bila maji bwana,
Haziendi. Basi ndio shughuli zetu bwana. Basi wewe msalimie kijana bwana.
Inshallah.
Asante.
Kazi njema.
Asante sana. Haya.
Hey, karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Ujambo mwanangu?
Sijambo za hapa.
Nzuri za huko ulikokuwa.
Salama tu, sijui za hapa.
Wewe mtoto, sikutegemea kabisa kwamba utakuwepo hapa kijijini. Upo?
Nipo mama.
Maana sijakuona muda mrefu. Kumbe upo hapa kijijini.
Ndio mama, nimerudi, si unajua tena mwisho wa mwaka.
Mwanangu, karibu sana.
Asante. Mama ameniagiza nikuletee.
Hey. Amekuagiza nini mwanangu?
Amesema ukamchukulia mzigo wake.
Oh, nimekumbuka. Nilikuwa nimesahau kabisa. Nashukuru hata amekutuma amenikumbusha. Haya mwana, nitaleta.
Sawa mama, mimi sikai.
Haya, mwambie asijali nitamletea.
Haya, kwa heri.
Poa. Wapira jana kwa so poa mwanangu.
Oya, mi Simba lakini.
Wao jamaa katupia magoli mwanangu.
Oya, yule jini.
Sema nini washikaji? Achana na mambo hayo bwana. Mimi na jambo langu la maana nataka niwaambie. Kwa sababu nyie sasa hivi mmekuwa kama ndugu zangu.
Kweli?
Kwa hiyo nisipofanya jambo langu, yani nikifanya jambo langu mimi peke yangu itakuwa sivyo. Mimi nataka nioe bwana. Sasa mnacheka nini?
Hebu ngoja kwanza. Wewe ndio unataka wewe.
Mimi nimewambia nataka nioe alafu nyie mnanicheka. Sasa mnacheka nini?
Acha kuchekesha umma bwana.
Sasa yuko wewe utamuoa nani? Yaani unajua nini? Mimi toka nimjue huyu jamaa mpaka leo sijui kukuona hata na mwanamke. Yaani hata siku moja, afu leo nasema utakaoa. Wewe unamuoa nani?
Huyu jamaa vipi? Namuoa nani vipi sasa? Bwana, kila jambo ambalo mimi nikiwashirikisha mnanikataa sana. Basi hapa yeye naondoka basi. Hata shambani muende nyewe wenyewe. Mimi naondoka zangu bana. Kwa sababu kila kitu mimi nikiwaambia eti mnanikataa, mnakataa. Sasa mnacheka cheka nini?
Oh, huyo vipi
Mtaenda nyewe wenyewe basi huku.
Yaani mwanangu, huyo mwanao si ukoje yani? Anaitikiliza kike cheki kidogo tu asha mind.
Mwanani?
Chana na hapo mwanangu watu wako wengine bwana. Unajua wewe ndo umenifanya paka mimi nimemjua huyu.
Huyo sio mwana yule. Sasa kidogo tu ananuna anaondoka, sasa pigo gani hizo anatuletea?
Watu wako ajabu ajabu, si hata unawatoaga wapi mwanangu? Sharibu siku.
Kwa nini unajikataa uongo?
Aise. Unajua bwana, mimi siku zote hili swala letu huwa naumia sana. Na naumia upande upi? Ni swala la mahali. Maisha yangu nadhani wewe unayajua, kipato changu unakijua. Mimi bwana, naomba uniangalie mara mbili tatu kuhusu swala la mahali.
Mzee Sebo, yani kuhusu swala la mahari juu yangu mimi usiwe na shaka kabisa. Wewe lisikusumbua wala lisikuumize. Mimi nakufahamu. Nakufahamu vizuri kabisa. Madamu umenionyesha ule upendo wa dhati kwamba unataka kunioa mimi, hata mimi naisubiri sana hiyo ndoa. Kwa hiyo swala la mahari usiwe na wasiwasi kabisa. Siwezi kukutajia kiwango ambacho najua wewe hutakimudu. Kwa kuwa ninakuelewa, mimi nitakutajia kiwango ambacho najua kiko ndani kabisa ya uwezo wako. Ungejua moyo wangu ulivyo na uhitaji na hiyo ndoa, nashindwa hata kufanya ibada. Wala usiwe na wasiwasi kuhusu mahari. Sawa?
Mimi nashukuru kwa kulielewa hilo, kwa sababu ndoa ni nusu ya dini. Yaani mimi nitakunusuru wewe na mimi nitakuwa nimejinusuru. Yaani tukiwa tunaishi maisha ya ndoa, Mwenyezi Mungu huwa atatupa baraka. Lakini maisha ya ujanja ujanja, Mungu atatupa, kwa sababu Mungu ni tajiri. Hata kama umche Mungu usimche, wewe riziki utapata. Lakini baadaye, hicho ndio kitu ninachoogopa mimi. Kwa maana hili swala tulifanye kwa umakini na tuliendi kwa haraka zaidi, tuwe wacha Mungu tuliokamilika.
Yaani mimi ninaelewa kabisa ndoa ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Na haitakiwi kucheleweshwa. Kwa hiyo swala la mahari kisiwe ndo kinatuwekea sisi kipingamizi. Na kwa jinsi ninavyokupenda wala siwezi kuruhusu kitu chochote kituwekee kipingamizi katikati. Mimi ninachokuombea, wewe fanya haraka haraka ndoa yetu ifungwe, tuishi vizuri kwa amani.
Basi nashukuru kwa kunielewa hilo.
Haya basi, ngoja mimi niendelee na shughuli yangu hii hapa, na chuma hili tembele hapa.
Inshallah.
Mzee Sebo, Yaani mimi naona huu mwaka ni wa neema sana kwangu.
Niambie. Ni mwaka wa neema kweli?
Unajua ni kwa sababu gani? Mimi naolewa, lakini na binti yangu yule mwanangu anaolewa.
Ni mwaka wa neema. Alafu hadithi yako mbona inafanana na ya kwangu?
Mzee Sebo. Inafananaje na unaolewa?
Sitaki masiala hayo. Hayo masiala. Mimi naolewaje kwa mfano? Mimi naoa na kuoa wewe. Na kijana wangu mimi anaoa. Wewe huoni kama hadithi zinafanana?
Kweli. Kweli zinafanana. Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza sasa kwamba zinafananaje? Kumbe ndio hivyo naye.
Unapenda utani wewe?
Hamna bwana naye. Basi tuombe Mungu.
Huu mwaka wa neema katika hiki kijiji.
Yaani sipati picha, sipati picha.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Za huko toka hapo?
Huko nzuri, sijui za huko mpotoka hivi.
Huko fresh. Upo katika kijiji?
Nipo. Nimerudi, kwani hujaniona?
Ndio nakuona leo mwenzangu. Afadhali hata nimekuona mwenzangu. Yaani ipo hivi. Hapa kijijini wenzangu wote wameoa. Ila mimi tu ndo bado sijaoa. Ila safari nataka na mimi nioe.
Sasa unasubiri nini? Ona umri unavyokutupa mkono. Oa tu. Ni jambo la heri hilo.
Sawa ndio, lakini mtu mwenyewe ambaye namzungumzia ndio wewe hapo. Wewe ambaye ndio nataka nikuoe. Wewe ndio upo moyoni mwangu hapa. Wewe ndio mwanamke ambaye nakupenda.
Makubwa. Yaani mimi nizaliwe kijijini, nikulie kijijini, niolewe kijijini, ili nikifa mnizike hapa hapa kijijini. Yaani mimi niache kuolewa mjini huko kwenye wanaume wenyewe nje niolewe hapa kijijini. Yaani mazao yaache kuuzwa mjini, nitoe mjini tena nije niuze huko kijijini. Ni jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Hivi wote hujaona type zako mpaka uniangalie mimi?
Wewe ndio mwanamke ambaye ninayekupenda, wewe ndio upo moyoni mwangu. Ndio maana nimekusubiri wewe.
Tena uishie hapo hapo. Tena samahani. Sijui unanielewa? Yaani kama ulikuwa unasubiri kuzeeke bila kuoa, endelea kusubiri. Mimi sina muda kutoka kijijini nije niolewe kijijini. Tena uishie hapo hapo. Tena naomba unipishe.
Ah, Warda, sio vizuri hivyo bwana.
Tafuta hela. Mwanaume mzima hela hamna. Mimi niolewe kijijini na mwenyewe hamna hela. Tafuteni hela. Mimi siolewe kijijini.
Ah, wewe hauna lolote. Nitakuja tu huko mjini. Na mimi nitakuja mjini huko.
Tafuta hela sio uje mjini.
Ah, nenda zako huko. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutest tu kutongoza, kumbe hauna lolote.
Unaota nini huko? Tafuteni hela.
Mwanamke hauna nyuma wala mbele. Cheki ulivyokondeana. Kwanza ulikuwa unakaribia kufa wewe, utakuja kunipa matatizo bure. Nenda zako huko. Utakuja kumpata mwingine mzuri kabisa zaidi yako wewe.
Kwenda huko.
Ah, hawa watoto wa mjini sijui wakoje. Na mimi nitaenda mjini tu huko, tutakutana mjini. Ah.
Karibu. Mzee si kaelekea wapi? Maana huku ndani hayupo. Mzee Sebo. Mzee Sebo. Ah, mzee na yeye maana muda wote shamba, siku nyingine mtu anapumzika. Mzee Sebo.
Muda huu sasa itakuwa nimeenda shamba bwana.
Najua yani mida lazima atakuwa shambani. Lakini haina shida. Vipi? Ngoja tu nikutoe wewe kwanza.
Kibegi kizito hiki.
Jitahidi. Kwa kusaidia. Yeah, baadaye atakuwa sharudi.
We Bwato. Bwato. Au begi sio la kwake? Hapana. Hili ni begi la kwake. Bwato.
Nimerudi. Baada ya kunisubiri mimi anione mimi, ina maana ana hamu na mimi baba yake. Katoka huku kanifuata mimi baba yake. Halafu anashindwa kunisubiri.
Mwanangu. Karibu. Asante. Kweli mwenzangu, mamako sasa hivi nguvu sina, ndio maana nabeba kandoo kadogo kadogo wako nisombelee.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo?
Sijambo.
Nenda kachukue mkeka ndani mwanangu.
Sawa mama.
Mwanangu karibu.
Ungechukua mzigo wako au?
Mama za hapa
Za hapa salama tu mwanangu. Sijui uko mtokako.
kwetu kwema kabisa, sijui wewe.
Basi, mimi nipo salama kabisa.
Mama, huyu ndio mkwe wako.
Aha. Yaani nilipowaona nikawa nasubiri tu utambulisho wako.
Siku zote unanipigia kelele, niletee, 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 niletee. Leo nimeamua nikuletee mgeni wako.
Ah. Ndio huyu.
Ndio huyu.
Karibu baba.
Nashukuru sana mama, nishakaribia.
Umesema huyu ni wa hapa hapa kijijini?
Huyu anaitwa Bwato. Ni mtoto wa mzee Sebo.
Mzee Sebo? Huyu baba anayependa kushinda msikitini?
Huyo huyo mama.
Anapenda kuvaa kofia fulani hivi barakashia.
Bila shaka ndo yeye, kwa sababu mzee wangu anapenda sana kuvaa hizo barakashia. Ndo yeye mwenyewe.
Aha.
Kwani mama unamfahamu?
Namfahamu kwa kiasi, japokuwa sio sana.
Huyu ndio mtoto wake. Na huyu ndio chaguo langu. Ndio maana nimekuletea mamangu.
Nashukuru sana mwanangu. Karibu baba.
Mama, kama nilivyosema mwanzo, nishakaribia. Nashukuru sana mamangu.
Mimi nimefurahi sana kuona, kufahamu. Na hasa kumbe ni mtoto hapa hapa kijijini kwetu. Nimefurahi sana mwanangu.
Hata mimi pia nimefurahi, maana nilipokuwa nakuja huko naona kidogo moyo ulikuwa na pressure kidogo. Lakini nimefika hapa naona da kidogo imekaa vizuri.
Usijali mwanangu. Yote ni heri.
Mama, mimi nasema tena nakushukuru. Sisi ndo kama hivyo tumeshafika hapa kijijini. Tunahitaji baraka zenu tu ili jambo letu liweze kwenda kwa wakati.
Ni vizuri sana mwanangu. Nimefurahi sana na hasa ukiangalia ni wote ni wa hapa hapa kijijini. Imependeza kwa kweli.
Bwato karibu, hapa ndio nyumbani na huyu ndio mamangu.
Nashukuru, nimefurahi kumfahamu. Najisikia vizuri kuwa hapa.
Karibu baba.
Mzee.
Baba.
Umerudi?
Nimerudi. Bwana.
Unajua nimefika hapa naita muda wote. Mzee Sebo, sijui nini. Kimya. Kumbe mzee uko zako shamba.
Nilikuwa shamba. Nilikuwa shamba.
Vipi habari za hapa kijijini?
Hapa kumesalimika, sijui huko kutoka.
Huko kwema, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Sawa. Bwana, karibu.
Mzee salama kweli?
Hapa sisi hatujambo kabisa, hakuna tatizo.
Mimi mzee ndo kama nilivyokuambia.
Ndio.
Ndo nimeshafika sasa mwanangu.
Karibu, umefika hapa kwako. Maana baada nilipoingia ndani kaona begi. Hapa mwanangu kashaingia hapa. Sio na wasiwasi.
Haina shida, naona unataka kufanya mambo kidogo.
Ngoja nirekebishe kidogo. Ngoja bwana, wewe si hujapumzika.
Mimi si nishafika. Yaani baba apike mtoto nipo. Inawezekana vipi?
Usijali.
Wewe sasa hizi inabidi ukae utulie.
Sawa.
Mambo yote niachie mimi nitarekebisha.
Utaweza, watu mmekaa mjini si mmesahau.
Mzee. Yaani hizo siku mbili tatu za kukaa mjini mimi ndo nisahau kupika? Inawezekana vipi?
Sisi tunakula hotelini bwana.
Hapana.
Haya bwana, nilikuwa nakutania nitania nani wakati ndio kidume wangu.
Sema mzee, yani dai unakomaa.
Hivyo. Hapa kijijini bila kupata hapa.
Bwana.
Shida.
Sawa mzee, ngoja nifanye mambo.
Nitakuwa napiga simu kila siku naomba msaada.
Wazee wa zamani mnajifanyaga mnaelewa kila kitu.
Kidali.
Vipi?
Safi, niambie.
Poa, mzima?
Mzima za kwako?
Safi, si za kwako.
Safi. Niambie. Za miaka?
Safi, za kwako.
Safi, mzima.
Kumbe upo.
Nipo.
Aya, umekuja tangu lini?
Kana wiki moja hivi.
Aya, karibu.
Asante, ila mimi nimekuja na jambo langu moja tu.
Jambo gani tena?
Oho. Umri unaenda mwenzio, nimekuja kuolewa.
Hongera, kuolewa tena.
Ndio.
Hongera yako.
Asante. Na wewe?
Mimi sasa hivi mimi Mungu hajanijalia bwana.
Usiseme hivyo bwana. Umri unaenda ujue.
Mungu hajanijalia. Mungu akinijalia na mimi nitaolewa.
Basi na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie upate mume mzuri na uolewe.
Naitikia, ila mimi kuolewa sasa hivi. Mimi na mambo mengi. Ndio itanibana.
Haya bwana.
Pole kwa safari mwanangu.
Nashukuru. Nashukuru sana baba. Mungu mwema.
Mwanangu, nakuhakikishia lile jambo lako kila kitu nimeshakiweka sawa.
Bila shaka unazungumzia swala langu la ndoa, si ndio?
Eh, mwanangu.
Kama maandalizi yamekamilika, yako tayari, mimi nadhani ni jambo jema. Kikubwa na cha msingi tusubiri tu muda ufike, basi na mimi niingie kwenye majukumu mengine.
Inshallah. Halafu siku zote hizi mimi bado sielewi kati ya wale mabinti wawili ni nani unamuoa pale, yule mkubwa au mdogo? Maana siku zote nasema sijui atakuwa huyu mkwe wangu, sijui atakuwa huyu mkwe wangu. Nabaki najiuliza tu.
Baba, kwani unavyozungumzia mabinti wawili unawazungumzia wakina nani? Kwa sababu mwanamke mimi nataka kumuoa kwao wamezaliwa peke yake wa kike, japokuwa wamezaliwa hawa wawili, yeye na mdogo wake wa kiume. Na hata hivyo huyo mdogo wake wa kiume hayupo hapa kijijini, yupo huko kwa ndugu zake mjini. Kwa mara nyingi yule mwanamke anapokuja hapa kijijini anakuwepo yeye tu na mama yake. Sasa mabinti wawili sijajua.
Siku zote hizi mimi nilikuwa nikijua kuwa wewe unaoa pale kwa mzee Sefu.
Sasa hapo ndo umenikumbusha jambo. Kwa siku zote ninavyoongea na wewe baba, unajua mimi nataka kuoa wale watoto wa mzee Sefu. Hapana, yaani basi wewe hukunielewa vizuri. Mimi nilikwambia nataka kuoa yule binti nyumbani kwao ni jirani kabisa na kwa mzee Sefu. Yaani mzee Sefu nyumba yake hii, nyumba inayofuata tu pale. Pale mimi ndo nataka kuoa mzee wangu.
Ina maana ni yule mama anayekaa peke yake?
Ehe, bila shaka ndo huyo huyo.
Kwa yule mama bonge bonge mweusi mweusi.
Aswa. Sasa yule mama yule, mimi ndo mama mkwe wangu.
Mwanangu, hivi ile familia umefuatilia kiukweli?
Vizuri kabisa baba, naijua vizuri.
Sawa. Mzee Sebo, Yaani hii taarifa ninayokupa ni nyingine kabisa.
Niambie. Ni taarifa gani hiyo?
Yaani taarifa niliyokuletea hii ni ya tofauti kabisa ndugu yangu. Yaani kitumbua chetu ndugu yangu, hiki kitumbua chetu sisi, mimi na wewe, hakijaingia mchanga kama vinavyoingiaga vingine. Cha kwetu kimeingia kokoto. Ikiwezekana wamekimwagia na mafuta juu yake, hakiliki ndugu yangu.
Ukimaanisha nini?
Huyu kijana wako huyu anayetokea mjini huyu ndo anataka kumuoa binti yangu.
Unajua mimi siku zote wakati nawasiliana naye nilikuwa najua kitu kimoja. Kijana wangu anaoa pale kwa Mzee Sefu. Nikamuuliza, pale kwa Mzee Sefu kuna wasichana wawili, kuna mkubwa na mdogo, ni yupi? Akaniambia hapana, mimi mbona sioi kwa Mzee Sefu, naoa pale kwa yule mama yule jirani yake Mzee Sefu. Nikashtuka. Kiukweli mimi nimelipokea, lakini unavyoumia wewe hata mimi naumia hivyo hivyo.
Yaani mwenzio nikao utafikiri kuna mtu kachoma bisibisi kwenye moyo wangu. Yaani I say, kwa jinsi ninavyokupenda Mzee Sefu, sitaki kitu chochote kiingilie kati.
Unajua hata mimi nakupenda, lakini hawa watoto mimi wa kwangu nilionzaa mimi Bwato hawezi akanishinda. Mimi kwa sababu mimi ndio baba yake, nitakaa naye na nitamwambia linalowezekana, hii ndoa isiwepo. Kwa sababu haiwezekani.
Aha.
Mimi umri niliokuwa nao nisipooa sasa hivi nitaoa lini?
We, hata mimi ninavyokupenda nikasema hii pressure ngoja na mimi nije niitue labda kwako we mpenzi wangu. Hilo tu ndo nilokuwa nakuja kukupa taarifa.
We kaa na mwanao na mimi naongea na mwanangu.
Mwanangu.
Be mama.
Nimekuita hapa. Nina jambo nataka nizungumze na wewe.
Jambo gani tena mama hilo?
Nashindwa nianzie wapi. Unajua mwanangu, huyu kijana uliyenitambulisha kwamba anataka kukuoa, mimi sikujua kabisa kwamba ni mtoto wa huyu mzee Sebo hapa kijijini.
Sasa mama, ulijua mzee Sebo gani?
Mimi nilijua ni mtoto wa mzee Sebua, lakini kumbe ni mtoto wa mzee Sebo huyu ninayemfahamu mimi hapa. Kwa kweli mwanangu, ile familia ya yule baba haitufai, haikufai kabisa na wala haitawezekana kuolewa nao.
Mama, kwa nini isiwezekane kuolewa naye?
Yule baba sio mtu mzuri, ni mchawi sana.
Eh?
Ndiyo. Sasa mwanangu, kama wewe utaenda kuolewa na ile familia, hautakuwa salama. Hautakuwa salama kabisa.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba baba yake na mpenzi wangu ni mchawi?
Sana.
Sasa uchawi wako hawezi nizuia mimi kuendelea kumpenda mtoto wake. Mimi sijaweza mpenda babake. Nimempenda mpenzi wangu peke yake. Kwa mimi kwa sababu babake ni mchawi, mpenzi wangu mimi sio mchawi.
Nisikilize kitu ambacho ukijui. Leo nataka nikufungue akili yako. Naona wewe ulikuwa umefungwa. Ni kwamba hivi, mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa ng'ombe ni ng'ombe, mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu. Alima, mtoto wa mchawi ni mchawi, mtoto wake hawezi kukosa kuwa mchawi. Yaani wale ni wachawi wote pamoja na baba yake. Mtoto hawezi kukosa uchawi.
Mama, kumbuka kwamba mapenzi hayachagui uchawi, hayachagui sijui nini na nini na nini. Mimi ninachojua kwamba mpenzi wangu sio mchawi.
Haitawezekana wewe kuolewa na mtoto wa mzee Sebo.
Mama, hiyo haiwezekani.
Mimi si ndo niliyekuzaa. Mimi ndo ninayekuambia kwamba pale kwenye ule ukoo, kwenye ile familia ya mzee Sebo, hautaweza kuolewa wewe pale, mtoto wangu mimi, uende ukaolewe kwenye familia ya wachawi kiasi kile.
Mama, hiyo haiwezekani. Na wala siwezi kukusikiza. Bora ongelee kitu kingine kabisa mamangu. Lakini hicho.
Sasa unaenda wapi sasa?
Na usichokielewa hapa ni nini? Kwa taarifa yako hautaolewa. He! Watoto wa sasa hivi ni wakaidi jamani. Anataka kuniharibia ishu yangu mimi. Eh? Mzee Seba.
Mwanangu. Mimi sijui hata na nuksi gani yani. Yaani mimi kila mwanamke hapa kijijini ambaye namtongoza ananikatalia. Yaani kila mwanamke ambaye anamtongoza hapa kijijini anachomolea. Yaani sijui hata na nuksi gani yani. Hadi mimi mwenyewe nashinda hata kuelewa.
Pole sana mwana. Yaani natamani kucheka lakini nashindwa. Yaani kwa maneno unaniambia kama hayo wewe wanawake na ukataa. Watu mimi kijijini kote huko. Nitake mwanamke gani simpate?
Mimi ndio nashangaa. Yaani wewe mwanamke yeyote ukimtongoza tu anakukubalia. Lakini mimi nikimtongoza wananikatalia. Wewe sijui unatumia mbinu gani yani?
Unajua mimi nafanyaje? Mimi nikimwona mwanamke huyu hapa, mimi namfuata. Namwambia dada, mambo poa, vipi? Safi. Samani dada, mimi nilivyokuona nimekupenda. Afu mwanamke anakubali, kila kitu kinaisha.
Sasa bwana mimi nasemaga hivyo hivyo. Yaani nasemaga hivyo hivyo, haya maneno ambayo unayoongea na mimi nasemaga hivyo hivyo. Lakini wananikatalia.
Unasemaga maneno kweli?
Yaani nasemaga hivyo au labda kuna mbinu fulani ambayo unaitumia alafu mimi sijui.
Sasa sikia. Kuna mbinu hii hapa hii. Hii ndio mbinu ya mwisho. Yaani ndio mbinu ya kivita yani. Ukishindwa hii basi ushafeli kila kitu mzee. Sikia. Wewe fanya hivyo.
Ah, kumbe ndio unavyofanyaga hivyo.
Wewe fanya hivyo uone. Afu utaniambia.
Kwa nini nikifanya hivyo tu fresh?
Fanya hivyo afu utaniambia kijijini hapa.
Kweli lakini
uhakika.
Basi watanikoma yani hapa.
Yaani hapa wachomoe hapo. Wewe fanya hapo utaniambia mzee.
Basi sawa. Ngoja nikuache kabla mimi sijasahau haya maneno.
Uhakika, yani uhakika, yani haipingwi yani.
Kweli lakini Asa wamekuisha, yani hao wamekuisha.
wewe fanya hivyo hapo utaniambia. Abdul. Fanya hivyo.
Yaani wamekuisha, yani wamekuisha.
Usinifelishe mwanangu.
Hapo mambo shebere shebere. Siwezi kukudorosha wewe.
Fanya hivyo. Usinifelishe mzee.
Haina shida, usiogope.
Poa.
Watu.
Naam.
Wapi na?
Nataka kufika hapo dukani mara moja.
Mimi naomba tuzungumze jambo kabla hujaenda huko.
Sawa, haina shida.
Labda tu nikwambie ukweli wa maisha. Ile familia unayotaka kuoa, ile familia ina tatizo sana.
Lakini baba, mbona ghafla? Na mpaka sasa hivi sijajua unamaanisha nini.
Ile familia sio. Ile familia ya watu wabaya. Ile familia ya wachawi. Ile familia ina kashfa, kila aina ya kashfa hapa kijijini.
Lakini baba, sijakuelewa unamaanisha nini. Kwa sababu mimi nimezungumza na wewe, sijui ilikuwa ni jana, sijui juzi ile. Umenikubalia tu sawa vizuri kabisa. Lakini nashangaa unafika saizi unasema ile familia haikufai, sijui ina matatizo. Kwa sababu gani?
Mwanangu, damu mzito kuliko maji. Mimi siwezi kukubali mwanangu uteketee. Ile familia haifai. Na hata hivyo mimi nitakuwa sio mchunga bora. Ile familia haifai hata kidogo.
Sawa baba, ni kweli mimi saizi naishi mjini. Lakini kipindi mimi nipo hapa kijijini sijai kusikia chochote kuhusu ile familia. Sijai kusikia mabaya yote hayo unayoyasema. Halafu kingine, wewe ni baba yangu. Nikuombe kitu kimoja. Mimi na yule mwanamke baba tunafahamiana vizuri na tunajuana vizuri. Kingine tunapendana. Mimi nampenda na yeye ananipenda. Kwa hiyo baba, mimi nakuomba kitu kimoja. Pamoja na hayo yote uliyoyasema, naomba unikubalie mimi nimuoe yule mwanamke.
Nafasi ninayokupa mimi, utafute mke mwingine uoe. Sio familia ile. Jambo la msingi kama hili sio kila mtu atakwambia. Atakwambia mtu wa muhimu kwako ambaye ni mimi. Familia haifai mwanangu. Haifai hata kidogo. Nitaweka wapi mimi uso wangu?
Hii familia haifai hapa kijijini. Naomba utambue hilo. Unang'ang'ania familia, wanawake wamepotea. Wewe mtu wa aina gani? Sio mwelewa mkubwa.
Lakini baba unanionea.
Kwanza nashukuru sana kwa kunielewa. Yaani nashukuru sana kwa sababu hii jambo ni nzito sana. Lakini nahisi kwako itakuwa nyepesi. Naomba unisaidie sana. Mimi kuna mwanamke hapa kijijini ambaye nampenda sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Sina lengo la kumchezea na nia ya kumuoa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.
Sasa mimi nikusaidieje? Niambie wewe shida yako hasa nini? Mimi nifanyeje sasa?
Yaani shida yangu unisaidie. Yaani mwanamke mimi nampenda sana.
Nikusaidieje?
Yaani nisaidie yaani ukamwambie hivyo kwamba nampenda sana.
Kwa nikusaidie niende nikamwambie, si ndio? Wewe unashindwa kutongoza wewe. Domo zege, si eti eh? Sawa, huna nia ya kumchezea, unahitaji kumuoa. Huyo mwanamke yupo hapa hapa kijijini.
Yupo hapa hapa kijijini.
Basi twende.
Sio hivyo. Tunaweza kumaliza hata hapa hapa. So hadi ile tuende huko.
Niambie.
Yaani kwa hiyo msaada wangu, yaani msaada wangu mimi kwako, naomba ukamfikishie kwamba mimi nampenda sana.
Sawa, hebu niambie kwanza.
Kwani
Kwani ni mwanamke gani ambaye unamtaka wewe mimi nikakusaidie? Wewe niambie tu mwanamke, mimi nitakusaidia. Nitaenda tu kumwambia.
Yaani mwanamke mwenyewe ambaye namzungumzia ndio wewe hapo. Nakupenda sana. Wewe ndio upo hapo moyoni mwangu.
Mimi. Mimi huyo?
Ndio wewe hapo.
Wewe kituko eh? Unaota wewe? Mimi nikakupende wewe. Hivi una akili kweli wewe? Uko kote kijijini hujawaona, umekuja kuniona mimi hapa. Umesikia nimeweka bango mimi pale nahitaji mwanaume? Kwani mimi nimetangaza ndoa, nataka kuolewa mimi? Nani amekwambia kama mimi nataka kuolewa? Umesikia mimi naziki ya kuolewa eh?
Sio hivyo.
Wewe ndio unafikiria masiara, si ndio eh? Sasa nakwambiaje? Kama ulivyokuja hapa, uondoke hivyo hivyo. Mimi sihitaji kuolewa, sihitaji mchumba. Na katika hiki kijiji mimi hakuna atakayenioa. Kwa sababu sipo tayari kuolewa kijijini. Alafu isitoshe, mimi nimezaliwa hapa ujue. Eh? Kijijini hakuna mwanaume wa kunioa mimi. Nimetoka mjini nimekutana na wavulana watanashati wazuri, Ma HB wanajua kuvaa. Wewe hujui hata kuvaa. Yaani hapo hujielewi hata umevaa nini. Alafu nikakupenda wewe kweli? Mimi sitakuwa chizi mimi. Nikamwacha wa mjini nikakupenda.
Kwa sisi wanaume wa kijijini tuna matatizo gani?
Sasa ndio mjiulize sasa. Utafuta hata video uangalie. Wewe na wao wa kijiji wa mjini uangalie mnatofautiana nini. Alafu sasa utakapopata jibu ndio utakuja tena kunitongoza mimi. Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi nicheze hapa hapa, nicheze na nyinyi, natoka nakimbizwa nyumbani tu na uchupi wangu unazurura hapa. Mnaniona wote alafu leo hii mnakuja kuniona tena hapa hapa kijijini kweli?
Amna, wewe ambaye ndio anayekupenda ndio upo moyoni mwangu.
Wewe utanipendaje mimi wewe? Mimi sikutaki wewe hii. Yaani mimi na wewe tubakishwe wawili tu duniani. Niambiwe nichague kufa au kuolewa na wewe. Niko tayari kufa, sio kuolewa na wewe. Mimi nahisi umechanganyikiwa wewe. Na akili yako wewe imeingia maji. Naomba uondoke.
Mimi sijachanganyikiwa.
Naomba uondoke. Toka kwangu. Toka, toka, toka.
Mimi nakupenda kweli.
Unapenda nani? Toka huko. Muangalie vile. Si uende. Eti nakupenda. Sura mbaya. Nikaache kuolewa mjini nikaolewe na wewe. Nenda huko. Mimi nikaache kula vitamu mjini huko mjini ile miogo kijijini. Muangalie vile.
Halima. Ujue kuna jambo naona haliko sawa. Yaani naona lipo kwa ajili ya kuninyima amani, ikiwezekana hata wewe vile vile ikakukosesha amani.
Jambo gani hilo?
Unajua Leo muda fulani hivi mzee ameniita, anaongea na mimi amebadilika kabisa, maneno anayoongea simuelewi. Ananiambia kwamba familia yako wewe haifai, mamako wewe ni mchawi, ni mshirikina, yaani ni mtu ambaye ameshindikana hapa kijijini. Yaani kwa kifupi maana yake ni kwamba ndoa yangu mimi haipo tena. Yaani sielewi hata nifanye nini.
Mbona shindwa kuelewa? Baba yako anasema mamangu mimi ndo mchawi.
Kabisa, kasema mama yako wewe ameshindikana kwenye hiki kijiji. Yaani ni mchawi, hakuna asiyemjua.
Na mimi nimeamka asubuhi, nimegombana sana na mamangu. Ananiambia hivi, babako wewe ndio mchawi. Yaani familia yako yote ndio wanawezekana ni wachawi. So na unaweza kuniambia kwamba babako anasema mamangu ni mchawi. Mbona nashindwa elewa nini kinaweza endelea hapa?
Kwa Halima, mama yako naye amekwambia kwamba babangu mimi mchawi.
Yaani nimeamka asubuhi, alikuwa ananiongelesha. Alikuwa anasema baba yako wewe ni mchawi. Nisiweze olewa na wewe, babako ni mchawi. Yaani ukoo wako wote wako wachawi.
Mbona kama kuna kitu wanatuchezeshea hapa katikati? Halima, mimi napata mashaka. Inawezekana baba na mama yako watakuwa wana ugomvi wao binafsi ambao sisi hatuujui ulianza vipi. Sasa kwenye huo ugomvi wao wanataka kutuingiza na sisi, wanataka kutushirikisha kitu ambacho sisi hatukijui. Kitu ambacho sisi hatujui walianzia wapi kugombana na imekuwaje. Hata sasa kama wao hawaelewani, sisi watu wache tuendelee na maisha yetu. Umeelewa? Mimi tokea nimefika hapa kijijini, kitu kikubwa kilichonileta ndio hili swala letu la ndoa. Sawa? Sasa kwa sababu wewe umeniambia hayo, mimi nitajua nafanya nini. Ili jambo haliwezi kuisha hivi kirahisi. Yule kweli ni mzazi wangu, lakini nataka niambie ukweli, kwa nini ananiletea vitu ambavyo sio?
Sawa, hilo siwezi kwenda kufanya kitu kibaya zaidi. Wewe kamuulize kiustaarabu. Sawa.
Unajua Halima, kuna vitu vingine hata unapomfuata mtu basi kidogo unabidi utafute hata namna nyingine. Swala la ndoa watu wamepanga, wamefika mwishoni, unakuja tu pa unasema hii ndoa hamna, unakata kirahisi tu kama kamba. Inawezekana vipi?
Hatuwezi jua kinachoendelea kati ya babako na mamangu. Wao ndio wanaweza kujua. Kwa sisi cha msingi tuweze shikamana mimi na wewe tujue cha kufanya, tunamalizia nini.
Oa Abduli. Oa.
Unanitaita nini? Unanitaita nini sasa?
Nimekuwa tena mwanangu. Utangia kule na kuita mangu hujanisikia.
So hujanisikia. Wewe mbinu gani ambayo umenigeia? Mbinu za kike kabisa.
Kwa mwanangu ile mbinu nilikupa juzi umeshindwa.
So nimeshindwa, mbinu zako ndio zimeshindwa. Yaani wewe una lolote. Yaani unafahamu nipigwe na mwanamke huko, nitoke mijasho, nitetemeke huko, nimepigwa na mandala. Wewe mwenyewe hauna lolote. Kwanza na wasiwasi na wewe. Wewe mwenyewe inawezekana hata hujui kutongoza. Sema ndio hivyo tu.
Kama umeshindwa hiyo mbinu una tofauti na mwanamke sasa. Mimi nakwambia sasa.
Kwa mimi mwanamke? Kwa mimi na manyonyo?
Sasa mimi nitajuaje kama unayo? Kama unayo umeficha huko sasa mimi nitajuaje?
Wewe unaambia mimi mwanamke, kwa mimi mwanamke?
Ah mwanangu.
Kwa mimi mwanamke?
Ah bala tusifike huko bwana na wewe bwana.
Mimi na manyonyo?
Sasa tugombane kisa wanawake mwanangu. Ah, mimi niko nakutania bwana. Sasa vitu vidogo na mind mwanangu.
Utani mwingine sio. Naweza kukutoa damu sasa hivi hapa hivi.
Sasa sikia, nataka nikupe mbinu ya mwisho sasa.
Mbinu gani unanipa? Hauna lolote. Mbinu gani unipe wewe? Hauna lolote.
Kwa mwanangu ni mind kisa mwanamke uongo.
Hauna lolote, mbinu zako sio kabisa hizo. Niache kwanza niende zangu.
Hatuishi hivyo mwanangu.
Ah, Bato.
Mzee.
Safi, shikamoo.
Salama mzee wangu. Kwema?
Kwema kabisa.
Vipi? Tupo mzee wangu, tupo. Naona leo mapema. Vipi?
Salama tu.
Naendeleaje?
Naona unapambana kidogo.
Mambo yetu tunajua mambo yetu ya shamba huko vipi? Unasemaje?
Baba mkubwa, mimi nimekuja hapa tuzungumze kidogo.
Basi sawa, karibu, ngoja nifungue mlango tu.
Si mimi sidhani kama kuna ulazima wa kukaa ndani. Tunaweza tukazungumza sasa.
Tuongea tumesimama kweli? Sio jambo la kusema litachukua muda.
Hamna baba mkubwa, tunaweza tukazungumza.
Karibu mzee wangu.
Asante sana. Sasa baba mkubwa, kuna jambo kidogo haliko sawa.
Ndio. Aha.
Na nahitaji msaada wako, yani si nikwambiaje, ila nahitaji sana msaada wako. Na itakuwa vizuri baba mkubwa kama hili jambo utaniambia ukweli wako ule unaojua wewe.
Sawa.
Kuna mama mmoja hapa kijijini anaitwa Bi Salma, unamfahamu vizuri?
Namfahamu. Namfahamu sana. Si yule mama anakaa hapa karibu na mzee Sefu pale.
Ehe, huyo huyo.
Pale karibu na zahanati.
Huyo huyo mama, mweusi hivi kidogo.
Namfahamu sana sana.
Sasa baba mkubwa, itakuwa vizuri kama ukiniambia ukweli unaofahamu juu ya yule mama. Hivi haujai kusikia yule mama kwamba labda ni mshirikina, labda ana mambo ya uwizi uwizi, yani baya lake lolote hujai kusikia kwa yule mama?
Kwa yule mama Salma. Yule mama bwana, hapana, mimi namfahamu. Yule kwanza ni mcha Mungu. Yule kwanza ni mcha Mungu. Unaposema ni mcha Mungu ni kwa maana swala za Ijumaa kosi. Ikifika mwezi wa Ramadhani anafunga. Yaani ni muumini, ni mtu wa Mungu. Ramadhani anafunga vizuri, yani shughuli zote za dini, swala za Ijumaa anakwenda vizuri, yani yuko vizuri. Sasa mambo ya ushirikina tena, hapana, hiyo hapana.
Baba mkubwa, nadhani ulisikia hapo katikati lile jambo langu la kuhusu ndoa.
Najua.
Sasa mimi nilikuwa nataka kumuoa mtoto wa huyo mama, huyo Bi Salma. Lakini baba yangu mimi huyu mzee Sebu ananiambia ile familia haifai, yule mama ni mshirikina, yani wale ni wachawi ambao mpaka kijiji kinawaogopa. Kwa akaniambia swala la mimi kuhusu ndoa si pale nifute kabisa, ni kitu ambacho hakiwezi kikatokea.
Kweli ndio akwambia hivyo? Hapana. Huo uchawi yule mama kauanza lini? Yaani ajue yeye huko aliko uchawi wa huyo Bi Salma kuliko mimi nilioko hapa. Nyumba barabara karibuni ya ngapi tu hapo. Nisijue uchawi wake, yeye ndo akajua. Inakuwaje ajue yeye kutoka huko aje ajue yeye kuliko mimi hapa?
Yaani baba mkubwa, yani huko mimi na mzee ni ugomvi, hakuna maelewano yoyote. Yaani mzee ananiambiaje kama mimi ni baba yako unasema pale huwezi ukaoa. Namwambia kwa nini? Alafu imekuwa ghafla tu. Kwa sababu mwanzo nilivyomwambia kuhusu hizi taarifa wala hakuonyesha utofauti wowote. Lakini amekuja tu ghafla amebadilika. Ananiambia hapo huwezi kuoa kwa sababu wale ni familia mbaya, ina sifa nyingi mbaya.
Hapana, hapana. Hapana. Atakuwa na mambo yake lakini sidhani. Lakini sio kweli. Hicho anachokisema sio kweli. Kwa sababu sisi hapa tunajuana kijijini hapa. Tunajua familia ile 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 wote tunajuana. Tunajuana kabisa. Hapa tumekaa kijijini kama familia moja bana. Tunajua ile nyumba ni ya watu wa aina gani, pale ni watu wa aina gani, wale wezi, wale wavivu, wale wachapakazi, tunajuana hapa.
Wenzangu.
Mzee Sebu. Yaani hapa nimekusubiri naangaza macho sikuoni. Mbona umechelewa?
Unajua mimi nimepitia pale, nimezunguka sijakuona. Nikajua moja kwa moja utakuwa upo huko.
Vipi za huko utokako?
Kwangu nilikotoka salama, lakini sio salama sana.
Mwenzangu, kuna nini tena?
Hichi kibwato kitoto kidogo, lakini eti kinataka kushindana na mimi baba yake. Eti bwato ananibadilikia mimi, ananiambia mimi lazima nioe. Nikamwambia bwato, Niondolee ujinga wako. Hapa huwezi ukaoa.
Hata mimi binti yangu msimamo wake ni huo huo. Yaani amenifanya utumbo wangu una katika katika huku ndani. Kila ninapojaribu kumwambia ananiambiaje? Mimi huyo ndo chaguo langu, ndo nimempenda kutoka moyoni mwangu. Nikasema sasa, hey, ndo atanijua kwa mimi ni nani. Yaani mtoto niliyemzaa mimi nikamweka tumboni miezi 9. Ananiwekea msimamo mimi mamake.
Unajua kama huyu wa kwangu eti anajiona sijui hivi vikoti vyake anavyoniletea, sijui kama anataka kunilipa mimi shughuli ambayo nimemlea mpaka alipo. Yaani anakuja juu nikamwambia we ukome.
Yaani nakwambia mzee Sebo, huyu binti yangu nitakachomfanya hata kaa amini. Mtoto niliyemweka tumboni mimi miezi 9, alafu nikamzaa mwenyewe, leo akanivurugia tunda langu. Tunda langu tena la mwishoni la uzeeni. Sitakubali, nitapambana naye, nitapambana naye.
Kibwato. Yaani nakitamani nikifinyange finyange nikiue, lakini mimi nahofia serikali tu. Bila serikali leo hii watu tungekuwa tumeshalia, tumeshasahau. Lakini mimi sitakubali kwa ujinga huu. Hawezi akanipiku mimi. Yaani bila kunisikiliza mimi babake atanisikiliza nani ulimwengu huu?
Yaani nakwambia mimi hichi kibinti changu hichi kinajifanya sana, kinajua sana kupenda. Kitusikilize hata si wazazi wake. Kwa nini wazazi wao tunakataa? Wanajifanya wana msimamo. Yaani nasema natamani hata nikikamate, nikikanyagia hapo chini, nikikanyage kabisa mpaka kijinyee. Ndio watoto gani wanatufanya wenzao tujute? Huko kuwazaa ndio imekuwa kosa. Yaani tushindwe kula raha yetu duniani, tukamalizia tukazeeshana vizuri, afu eti tu kwa sababu tumewazaa.
Hivi ni vita. Hivi ni vita vya ndoa. Lazima sisi tushinde. Mimi sipo tayari kushindwa na mwanangu.
Wewe nitapambana, nitapambana mzee Sebo mpaka nihakikishe swala letu la ndoa linafanikiwa, tena linafanikiwa kwa ukubwa.
Na ngoma ya watoto haikeshi.
Hivyo hivyo.
Ukisikia inalia sana inakaribia kupasuka.
Asa tena bwana tumekutana hapa rafiki yangu.
Niambie kaka.
Vipi kwema?
Kwema kwema.
Vipi?
Safi.
Aha, nini mbona sikia kuna habari zingine ambazo mimi sizielewi? Kwa sababu gani?
Habari gani tena?
Wewe si nimesikia unataka kumzuia Bwato asioe. Kwa sababu gani? Hivi kwanza mimi sitaki maelezo. Kwa nini unamzuia yule mtoto asioe?
Yaani hutaki maelezo mimi nisikuelekeze.
Ha? Kwanza kabla hatujaenda mbali. Unakumbuka ulikuja nyumbani kunieleza habari ya Bwato kuoa? Sio wewe?
Kaka.
Kwanza sio wewe?
Nasema hivi. Bwato ni mwanao wewe mwanangu mimi.
Ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu gani? Yule ni mtoto wetu sisi wote. Na uliinua miguu yako ukaja, kaka, Bwato hata kuoa, hata kufanana na mimi nikatoa baraka kila kitu. Sio wewe au ulikuja umevuta bangi?
Mimi nasema hivi. Mwanangu mimi kuniingilia utaratibu wa kimaisha haiwezekani. Yule mwanangu mimi.
Hakuna anayekataa kama Bwato sio mtoto wako. Lakini ukae unajua taarifa ni kwamba Bwato ni mtoto wetu. Yule ni mwana wewe kwa sababu umemzaa, lakini akishatoka duniani ni wa serikali. Alafu wewe ni mdogo wangu, yule ni mtoto wetu wote. Usiseme ina maana mimi umenifuta kwenye mimi sio kakako.
Kwa hiyo unataka kunipangia maisha?
Mimi ni kaka yako, sio kaka yako.
Unataka kunipangia maisha?
Twende kwa kuelewana. Mimi ni kaka yako, mimi ni mdogo wako.
Wewe ni kaka yangu. Sikiliza bwana. Mimi swala la kuniingilia kwenye familia yangu mimi haiwezekani. Yule anaitwa Bwato Sebo.
Swala la kumzuia yule mtoto kuoa haliwezekani.
Mimi nasema
iwe jua iwe mvua, lazima ataoa. Lazima uje na sababu za kutosha za kuniambia kaka yule asioe, na sababu nizielewe.
Sikiliza kwanza.
Oh.
Sitaki kunipangia katika maisha. Yule mwanangu mimi na ile familia hawezi kaoa.
Kwa nini unapenda kujiingiza kwenye vitu ambavyo havikuhusu? Umejuaje kama ile familia ina mambo ya kishirikina?
Mimi nimeshapeleleza. Mimi nina uwezo wa kumtafutia mchumba sehemu yoyote ninapoona hii familia inaendana na maadili. Familia ina maadili, ataoa vipi?
Ile familia unaijua kuliko mimi?
Hata kama unaijua.
Sasa ilikuwa inatakiwa uniulize ili nikueleze nani anafaa nani anafaa, lakini kwa familia hiyo, kwa taarifa yako ataoa.
Kama huna jambo jingine mbadala la kuniambia mimi, achana na hili swala.
Sasa mimi ndio nakueleza.
Sitaki kunifuatilia.
Mimi ndio wewe hata ukienda, lakini ujue aliyokutangulia.
Utanipangiaje mwanangu? Mwanangu mimi huwezi ukanipangia.
Hapana, mimi Bwato kwa taarifa yako ataoa. Basi ukawa mimi ndio nakutangulia jua, Bwato ataoa.
Bwato Bwatu mwanangu mimi, vitu vya uchungu wa Bwatu bwana.
Ataoa nakwambia. Wewe si unijui mimi?
Bwatu, wewe nimpatie wapi tabu Bwatu?
Aya, nakwambia mimi nimemaliza, siongei mara mbili mbili.
Mimi nilikuwa natembea usiku namuuguza Bwatu. Wewe unajua uchungu wa mwana?
Nimeshamaliza kama mimi ndio nimekutangulia jua.
Acha hiyo habari bwana. Kuingiliana kwenye familia haifai. Wewe baki na familia yako bwana.
Haya, shauri yako. Shauri yako.
Ala?
Achana mimi.
Wewe. Halima. Wewe. Ya ina maana Halima hujachuma mboga mpaka sasa hivi? Eh? Alafu unajifanya una vimawazo vya kijinga kijinga. Kama ulikuwa hutaki si ungeniambia nikachume mwenyewe? Eh? Au ndio unajifanya una mawazo, unamwaza huyo mjinga mjinga wako huyo? Eh? Au ndio wamesha kuchukua akili? Yaani wewe wenzako wanawaza wasomi wenye akili zao timamu, wewe unaenda kuwaza wachawi. Wewe vipi?
Lakini mama mnanikosea ujue. Mimi ni mwana nakubidi unisikilize. Sasa unaponiambia mimi siwezi kuolewa, mimi ndo mvulana ananipenda kwenye maisha yangu.
Hivyo unafikiri ni akili yako inayoongea? Hiyo sio akili yako. Wameshachomoa akili yako, wameiweka kwenye chungu, wamefunika kule. Kwa hiyo unaongea hapo kama kopo tu. Sasa ninachokuambia, mimi ndo mama yako mwenye maamuzi ya mwisho. Ndoa na mtoto wa mzee Sebo haipo. Futa kichwani kwako. Mimi hunibabaishi wala unistushi wala uniondoi kwenye msimamo wangu. Ni kwamba hautaolewa na huyo mwanaume. Sawa? Mimi njaa inaniuma. Halima, inuka hapo, nenda kachume mboga.
Mama, mimi nampenda. Sitaweza kumwacha Bwato kwa vyovyote vile unaweza ongea wewe. Kwako wewe ni mchawi, lakini kwangu mimi sio mchawi.
Ninachokuambia ni hicho, kwamba kuolewa na yule hautaolewa. Sasa nisikilize, sina muda kubishana na wewe. Nenda kachume mboga.
Shoga yangu, maji huku tabu.
Ya kula chumvi yale. Yaani hata yani ukiweka mdomoni hayapiti kabisa.
Yaani mwenzangu ningepata uwezo wa kumhamisha mamangu huko. Maana nimeona amechoka kunywa maji ya chumvi.
Fanya tu nyumbani maana huko.
Nyewe dada, bwana msalimii.
Hivyo hujatuona?
Ehe, kusalimia wafaidika nini?
Mimi mwanaume, lazima mwanze kunisalimia nyewe.
Kwa hiyo kama mwanaume
Mwanaume? Mwanaume si unajijua wewe? Sisi tunakujua kama wewe mwanaume.
Siku zote mwanaume ndo anaanza kusalimia. Sasa mimi nianze kuwasalimia nyewe.
Wanaume kwenu?
Wewe mwanaume wewe. Katika wanaume wewe umo. Wewe pambo tu kwetu.
Alafu nyewe wanawake hapa kijinsi mkoje? Mwanaume siku zote ndo anaanza kusalimia. Sio mimi niwasalimie nyewe.
Huyu naona ana lake tu. Unajua hiki kimekuja kwangu, kimekuja nyumbani eti kinakuja kuniambia eti, "Oh dada, mimi nakupenda, nahitaji nikuoe nyumbani kabisa." Hivi mimi nikaolewe na huyu kweli?
Sio wewe tu shoga yangu. Kanikuta mwenyewe nipo kwenye misele yangu huko. Napoyangana yangu anasimamisha eti katika hichi kijiji sijaona mwanamke zaidi yako. Mimi kuolewa na huyu.
Kwanza hapa nyie wote mlipo hapa hivi, hamna yoyote ambaye mimi ambaye nimempenda. Yeye hamna mwanamke yoyote ambaye namtaka kumuoa hapa.
Hey! Wewe utamuoa nani hapa?
Ungetupata. Ungetupata.
Utamuoa nani hapa?
Eh?
Ah, nye
Eh? Hebu kwanza tutazame vizuri, tutazame, tuangalie vizuri. Tunasema kuolewa na mwanaume kama wewe.
hamna lolote nyie mna sasa nyie mna nini?
Tuache wanaume.
Hamna lolote nini?
Nyie mna nini?
Hilo umeishiwa baba.
Wewe kilichokutoa kwenu huko ukaja kwangu mimi nini?
Sio mmeishiwa, nyie mna nini sasa?
Tafuta hela, hii mifuko ijae hela hii.
Hamna lolote nyie. Mimi nataka nikaolewe mjini. Labda muolewe na magorofa ile sio na wanaume.
Nenda zako huko. Kwa wanaume gani uliokuwa nao?
We kazi yako shoka tu na jembe, mwangalie vile jinsi alivyo. Nani akutake wewe?
Tuondoke shoga yangu, asituharibie siku sisi. Yule naye mwanaume.
Aje, huu moto mkubwa huwezi, mwangalie vile kazi yake kuvaa vipensi tu.
Hiyo.
Wiki nzima nguo hiyo hiyo, hatukutaki
Nendeni huko, kwendeni huko.
Kakate mkaa
baba.
Hamwezi mkaolewa nyie.
huko upate hela kwenda kuja vibuzule.
Tutaolewa na utakuja kuona hapa hapa.
Hilo.
Mwangalie vile domo zito wakati kung'ang'ania tu watu.
Kaishiwa yule.
Ndio, ovyo.
Mtakata mashoka hiyo jua.
Bwato, mimi nataka nikuulize swali moja tu. Unanipenda ama unipendi?
Hii? Yaani wewe ndo unaniuliza mimi hivyo? Hilo ndo swali la kuniuliza mimi?
Ndiyo.
Kwa sababu gani uniulize swali kama hilo?
Bwato, Mambo yanazidi kuwa magumu. Mimi na mamangu tunasumbua kila siku tunasumbuana.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya. Yaani mambo magumu ndo inafanya wewe niulize kama mimi nakupenda au sikupendi. Wewe uone kama unanikosea? Nisikilize, mimi nakupenda ukweli. Haya mambo yanayoendelea endelea hapa kijijini yasikuchanganye. Tunaelewana?
Bwato, najua unanipenda. Na unajua kabisa mimi nakutumainia wewe. Sasa basi Bwato, kama unanipenda basi fanya jambo ili na mimi pia niweze jua kwamba Bwato ako pamoja na mimi. Sasa na wewe hufanyi kitu yoyote, umekaa tu na mimi nitakutegemea nini sasa?
Halima, ukiendelea kuongea hivyo unanikosea. Ukisema mimi yani sifanyi jambo lolote wakati kila siku nikiamka, nikipiga hatua yoyote popote napokanyaga, yani nafikiria juu ya hili jambo. Nafikiria juu ya ndoa yetu inakuwaje. Sasa ukisema eti mimi sifanyi kitu chochote, hapana, inakuwa haiko sawa.
Mimi najua unapambana hata wewe mwenyewe unavyojua kwamba unapambana, lakini Bwato, jitahidi, wewe ndio mwanaume, mimi nakutegemea wewe. Sasa mimi nikiweza baki mwenyewe hivi nitafanyaje? Ndio maana mwanamke kukata tamaa ni mapema zaidi kuliko wewe mwanaume. Hata kama nakupenda.
Sawa, na hutakiwi kukata tamaa. Kwa sababu hili jambo mimi nalihangaikia muda mwingi. Na hapa juzi hapa nilikuwa na mzee wangu yule babangu mkubwa. Nikamuelezea kila kitu juu ya hili jambo. Umeelewa? Akaniambia yeye atanisaidia, nimwachie yeye alibebe yeye kama yeye. Na kanitoa wasiwasi kabisa, akasema hili jambo litaisha, litakaa sawa. Hata mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Sasa mimi naomba kitu kimoja tu. Naomba uweze kumsisitiza babako mkubwa, maana mimi mwenyewe nishachoka kelele za pale nyumbani.
Halima, mimi hilo nalijua. Maana sisi tumetoka mjini tukiwa na furaha, tukiamini tukifika hapa kijijini kila kitu kitaenda vizuri na mambo yetu yataenda haraka. Lakini sijui kwa sababu wanasema labda safari ni hatua. Lakini mimi nakuhakikishia hili jambo litaisha na litakaa sawa kabisa. Wewe niamini mimi, afu uone nini kitatokea.
Mimi nakuamini. Na ndio maana saa yote nakuwaza wewe.
Da, basi sawa, usirudie tena kuwa na mawazo ya wasiwasi juu yangu, sawa?
Sawa, maana tumaini langu ni wewe peke yako uliobaki.
Umeona eh? Mimi nalifahamu hilo, usijali.
Sawa, ngoja mimi niende afu nimwahi mama mara moja.
Haya, sawa.
Oh.
Wewe Bwato. Hebu njoo mara moja. Bwato.
Naam.
Lile swali nilokuambia umelishalifanyia kazi?
Swala gani baba? Mbona sikumbuki?
Mimi sijakwambia kuhusu hili swala la ndoa yako unayosema.
Kumbe kwenye swala la ndoa. Kiukweli baba, sidhani kama kuna kitu kilichobadilika. Hakuna kilichobadilika.
Hakuna kilichobadilika. Sasa kama hakuna kilichobadilika, mimi leo ndio nabadilisha. Hakuna ndoa. Hilo kai ukijua. Alafu unapenda sana kumsikiliza huyo babako mkubwa Gambuso. Ni wewe unaitwa Bwato Gambuso? Eh? Ndio unamsikiliza wewe.
Lakini baba, mimi kwa baba mkubwa sikuenda kwa ubaya. Nilienda tu kumuuliza. Yaani sikuwa na ubaya wa aina yoyote.
Yule mwanamke umempendea nini? Yule mwanamke mbona haeleweki? Yaani mjanja mzima mwanangu mimi. Umempendea nini yule mwanamke? Mwanamke hajui hata kuongea. Mwanamke ana makengeza. Mwanamke gani kumuoa yule? Au kwa sababu alienda huko Kenya kwenda kuangalia ndugu zake na kuongea hicho Kikenya chake. Mwanamke mweusi. Angalia mwanangu, wewe ni handsome. Unaoaje mwanamke kama yule? Kama kinyago. Sitaki kusikia huo mpango.
Lakini baba, unavyosema yule mwanamke mbaya, sijui hana mvuto, haeleweki, hajui kuongea, unanikosea mimi baba. Kwa sababu mimi yule ndo mwanamke niliyemchagua, ndo mwanamke ninayempenda. Baba, mimi sidhani kama ni vizuri wewe Sema hivyo au kumsema hivyo yule mwanamke. Kumbuka yule ni mwanamke ambaye mimi naona yuko sawa kila kitu. Mimi sioni kama ana shida yoyote.
Leo ndo nimekudhihirishia. Hakuna kitu kama hicho. Haya, nenda huko. Pumbavu. Nang'ang'ania mwanamke wa ajabu kabisa. Hivi kalugwa huyu eh?
Baba.
Naam.
Vipi safari yako ya mjini? Mbona mpaka sasa hivi naona kimya? Au ndio ushailisha?
Ah, sijaahirisha, ila isipokuwa sikuwa namsubiri kakako. Nilikuwa nataka kuondoka kwenda, lakini sasa nilikuwa namsubiri nani kakako Bwato, alikuwa unajua ile mambo yake ya nani yale ya harusi yake. Ndio maana limenifanya mpaka kama vile nimestart kidogo kwa sababu ya ili nilikuwa nasubiri jambo lile likamilike.
Kweli bwana umenikumbusha kitu. Hivi ile jambo kwanza limeishia wapi? Maana lilikuja kasi. Nikasikia ndoa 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 ndoa, maana naona kimya. Imeishia wapi?
Ah, hamna. Ingekuwa imeshaisha kweli, lakini sasa palitokea vikwazo hapa, vikwazo vikubwa. Babako mdogo yule bwana Sebo. Yule bwana ameleta vurugu kwenye ile ndoa yake ya Bwato. Kama sio mwanae rafiki yangu. Hiyo ndio kasababisha mpaka harusi leo mpaka imekuwa mpaka unavyoona leo bado harusi haijakamilika. Babako mdogo imekuwa kila kukicha ni vikwazo, kila kukicha hiki. Yaani haieleweki. Yaani unakuta anamkwamisha kabisa mwanae kabisa yani wa kuzaa. Yaani kitu ambacho hata sijui ile babako mdogo ana matatizo gani.
Hivi kaka Bwato bado yupo hapa kweli? Au ashaenda mjini? Maana muda kweli hajaonekana.
Hapana, hajaenda mjini, yupo. Hata jana nimeongea kwenye simu hapa jana jioni jioni. Nimezungumza naye kwenye simu sana. Hajaondoka, hawezi kuondoka si mpaka aoe. Yupo ndo kwa sababu niko nalishughulikia jambo lao hilo la hiyo harusi yao. Lakini kwa kuwepo yupo, kuondoka hawezi. Na pamoja na vikwazo vikubwa vya babako mdogo hivyo nimejaribu kupambana navyo, ndugu yangu Sebo yule. Nimepambana navyo ndio maana nimeona ngoja niingilie kati kuhusu ile harusi yao. Na kweli nimejaribu kupambana kwa sababu bila hivyo ilikuwa kweli bwana hawezi asingeoa. Sijui ni kwa nini bwana mdogo huyu bwana nani babako mdogo amekuwa na matatizo ya aina hiyo. Nimejaribu kumuelimisha lakini namuona kama, lakini bado sijafikia hatua ya mwisho mpaka nitahakikisha kwamba ameoa. Na ndio maana nimemwambia asiondoke mpaka tuhakikishe hiyo harusi imekamilika ili mambo mengine yaweze kwenda. Yupo, hajaondoka bado. Ni kwa sababu hiyo tu.
Basi.
Sasa hebu nenda kachukue simu yangu pale tunapoweka chaji pale kwenye duka lile la huko.
Naam.
Wewe, kinachokutapisha nini? Kinachokutapisha ni nini? Una mimba wewe? Nakuuliza, una mimba au una ujauzito hapo? Sinaongea na wewe. Ninachotaka kupata kwako ni jibu moja. La sivyo nitakukanyaga kanyaga. Unajifanya mjanja? Nasema nitakukanyagia hapo kwenye ukuta. Nitakufanya kitu kibaya ndugu yangu. Usilete mchezo na mimi. Nasema hivi, nipe jibu hili moja. Una mimba au una ujauzito hapo? Mimi ni pumbavu wewe. Ndio maana mnahangaika, tunataka kuolewa, tunataka kuolewa. Sasa hapo mnaolewa nini? Kama sio ushetani huo ni nini? Ndoa gani hiyo ambayo mnatangulia kupeana mimba kwanza? Ndio hicho kilichokuwa kinachofanya mnang'ang'ania ndoa ndoa ndoa, kumbe mnafanya mambo yenu ya kishetani, si ndio? Eh? Kwa hiyo umeamua kuzaa na hao wachawi sasa. Eh? Umeamua kuniletea mbegu za kichawi kwenye nyumba yangu, si ndio? Eh?
Hicho kitoto kitakuwa nani? Kama baba yake tu ni mwanga kiasi hicho, kijiji kizima kinaelewa. Umalaya tu unakusumbua. Sasa ninachokuambia nasema hivi, ushetani wako huo usije ukafikiri kwamba mimi ndo umenivuruga sana. Umejivuruga mwenyewe na limimba lako hilo. Huwezi kunichanganya na huo ushetani wako na hao wachawi wako hao. Hao wachawi utaenda kukaa nao mwenyewe hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mimi nakwambia hivi, mimi hapo haujanipandisha chochote wala hujanishusha chochote. Ila ndo nitakuonyesha. Nitakuonyesha kwamba mimi ni mama yako. Si hutaki kunisikia? Eh? Ulifikiri kwamba ukinivuruga kichwa ndo itakuwaje? Sasa ndo utakoma na hilo limimba lako. Ushetani tu umekujaa.
Hodi. Hodi Masebo. Masebo. Hodi.
Karibu, karibu.
Vipi?
Salama kaka.
Kwema?
Kwema, karibu.
Karibu ya nini? Hivi sasa wewe? Hebu nikuulize Masebo bwana mdogo. Hivi wewe unajifanya una akili sana kuliko mimi?
Kwa nini unaongea maneno hayo?
Ah, ndio nakuuliza kwanza. Sio uniulize vitu, nakuuliza wewe una akili sana kuliko mimi.
Shida iko wapi? Kaka. Tangu lini mimi nimesema wewe kakangu una akili?
Alafu yule alikuwa unaongelea kule nani?
Ukimaanisha nini?
Huyu kijana wako huyu anayetokea mjini huyu.
Yule alikuwa unaongelea kule chini nani?
Hivi kaka, umeshaanza kunifuatilia?
Ah ah. Si mimi sikuja kukufuatilia, nimekuja kukuuliza yule ulikuwa unaongea naye kule nani?
Umeshaanza kunifuatilia?
Muda ule.
Wewe yule kuhusu. Yule ananihusu mimi.
Anihusu? Aha. Kwa hiyo juzi ulikuwa unaniambia mshirikina maana yake nini? Anakuhusu wewe, lakini juzi ulikuwa unaniambia ni mshirikina mwanangu asioe, kumbe unaongea na mshirikina, alafu unanichezea akili yangu mimi, si ndio?
Mimi nasema hivi.
Watu asioe wale ni washirikina. Leo unasimama naye kwa sababu gani?
Mimi nasema hivi, usipende kuingilia uhuru wa kwangu mimi. Mimi najitambua, mimi mtu mzima. Kwa nini unaniingilia?
Hivi unajifanya una akili sana. Alafu unanichezea akili yangu mimi, si ndio?
Mimi nasema hivi, hapa kwangu kama umekuja na mambo yasiyoeleweka eleweka, ondoka.
Hivi unapokuwa unaangania nyumbani kwako, nani hana nyumbani? Mimi sina nyumbani kwangu.
Ah? Wewe una nyumbani kwako na mimi hapa kwangu.
Sasa unaponitishia tishia nyumbani maana yake ni nani hana nyumbani hapa?
Blaza, ndio hilo ulilokuja nalo.
Mimi nimekuja kuuliza yule nani ulikuwa unaongea naye kule na juzi unaniambia nini?
Kaka Gambuso, mimi nakuheshimia sana.
Oh, mtoto asioe ile familia ya washirikina.
Kama una pointi,
Haya, washirikina sasa kwa nini unaongea na washirikina?
mimi nasema kaka, kama huna jambo jingine lililoleta ninaloliona mimi la maana, wewe ondoka.
Ah, kwa hiyo unaigeuza dunia nzima haina akili na wewe ndio mwenye akili, si ndio?
Alafu nimeshachoka sana kunipigia makelele hapa nyumbani kwangu kaka.
Sasa na mimi usinigeuze mtoto mdogo bwana.
Na kuheshimu kabisa.
Mimi na maisha yangu, nina mambo yangu ya kutosha na ninakwambia Bwatu ataoa lazima.
Sikiliza kwanza. Kama kilichokuleta hicho, nenda kwenu. Hapa kwangu sikuhitaji kwambia.
Unaposema nyumbani kwako, mimi sina nyumbani kwangu.
Mimi nasema toka hapa nyumbani kwangu.
Sasa mimi sitoki, mimi sitoki.
Nimeshachoka na makelele yako.
Mimi nakaa sitoki.
Uondoke?
Nakwambia siondoki.
Uondoke hapa.
Fanya unachotaka.
Haya.
Siondoki mimi. Wewe unajifanya kama nani bwana? Fanya unachotaka.
Nasema ondoka.
Nani?
Ondoka.
Ah, umejifanya kuchukua shoka eh?
Ondoka.
Unajifanya una shoka nyingi.
Ondoka.
Sasa mimi nakueleza. Sasa unasemaje?
Mimi najua wewe una Sikiliza bwana.
Unasemaje?
Mimi sitaki kunitishia.
Wewe unasemaje? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Unajua mimi nitakugawanya kama kuni.
Unasemaje?
Nitakugawanya kaka.
Wewe weka shoka.
Sitaki makelele yako.
Shoka weka shoka pembeni.
Ondoka.
Nikuonyeshe mimi niko fiti.
Wewe sitaki kutoka kwangu.
Mimi niko fiti nakwambia.
Nitakuwa unajua.
Uweze nakwambia unajifanya
Nitakuwa. Ninakwambia nakuua. Nakuua.
uweze.
Kila mara na mwisho mimi nitakugawanya kama kuni nakwambia.
Weka shoka chini. Weka.
Yametukuta makubwa. Yaani sisi hatupo salama kabisa. Yaani hatupo salama kabisa. Kabisa.
Mbona unanitisha? Ni makubwa gani haya?
Mzee Sebo, hey, ni makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Nadhani toka wewe umekuwa mdogo mpaka unafikia umri huo hayajawahi kukukuta, lakini sisi yametukuta saizi.
Hebu niweke wazi. Naona unanifumba fumba.
Mzee Sebo.
Ni makubwa bwana. Ukisikia makubwa haya ni makubwa. Yaliyotukuta hayafai hata kumwambia mtu. Kwa sababu hata mimi nilipojua nikajikuta sasa naishiwa nguvu zote, naumia kweli kweli.
Tarajiwa.
Yaani hata ukiongea habari unavyoniita hivyo mtarajiwa, mimi mwenzako natamani hata sijui nifanyeje. Ndio naona kama unazidi kuongeza moto kwenye moyo wangu. Watoto hawa tuliowazaa sisi hawa walichotufanyia. Hey. Si mwanao na binti yangu wanang'ang'ania, wamepeana ujauzito.
Wamepeana ujauzito?
Ndiyo. Ni mjamzito binti yangu.
Ndio maana huo ujinga wao unasema uoane uoane. Kumbe wameshafanya machafu yao.
Yaani hasa hicho ndo kikubwa kilichokuwa kinasababisha wajifanya wana msimamo, wanapendana sana, kumbe tayari wameshapeana ujauzito.
Wao wamefanya upuuzi wao, wakajazana huo ujauzito. Mimi sidhani kama ujauzito wao sisi unatuzuia kufunga ndoa yetu. Haiwezekani.
Mzee Sebo, hebu fikiria vizuri swala limekaaje hapa katikati. Wao wanaenda kuzaa sasa. Watazaa watoto wetu. Hiyo ndoa inakaaje kaaje hapa?
Hivi wewe unapata wasiwasi gani? Wewe una mimba? Wewe huna mimba. Aliyokuwa na mimba binti yako. Ili litatuzuiaje sisi kufunga ndoa?
Ngoja tuangalie, lakini mimi naiona hii sasa haijawahi kutokea sasa. Hii ni kubwa kuliko.
Mimi nasema hili swala ni dogo sana. Naomba unipe muda, alafu tutajua nini cha kufanya.
Haya.
Halima. Kiukweli mimi mwenzio nahisi kama nazidi kuchanganyikiwa. Mambo yananivuruga, sielewi hata nifanye nini. Yaani imefika wakati sasa nafikiria bora turudi tu mjini.
Kwa nini unasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu sielewi mwisho wa hili utakuwa ni nini. Kila siku tunahangaikia swala la ndoa halitimii, kila siku swala la ndoa halitimii. Baba yangu mkubwa amejaribu kulivalia njuga, sio afanye nini, lakini bado wazazi wanaonekana wanapinga. Unadhani mwisho wa hili itakuwa ni nini?
Sasa wewe unaweza tegemea kwamba ukiweza kata tamaa ndio utakuwa umemaliza shida yako? Wewe ni mwanaume, hautaki kata tamaa.
Halima, nisikilize. Mimi sijakata tamaa, lakini hii hali inanichosha, inaboa, inakera. Wewe mwenyewe si unaona? Kila siku tunapojaribu kupanga mambo hivi yanaenda tofauti. Umeelewa? Na hili linalofanya nifikirie kwenda mjini, labda tukifika huko tutapata muda wa kufikiria tufanye nini. Lakini angalia muda wote tuliokaa hapa kijijini, hakuna cha msingi kinachoendelea. Kila siku kelele tu na wazazi. Unadhani mwisho wake utakuwa nini? Au niambie wewe unataka mimi nifanye kitu gani?
Mimi hiyo swala unaosema unataka kwenda mjini tena, mimi nakataa.
Sawa, sasa wewe unataka tufanyaje? Tufanye kitu gani sasa ili ndoa yetu sisi tufanikiwe, tuweze kufanikiwa kwenye ndoa yetu, tunafanya kitu gani?
Sikiza, cha msingi hapa, mimi na wewe tupambane, tusiweze kukata tamaa, tujue tunafikia wapi.
Yaani naitamani sana amani.
Halima.
Lakini
Wanangu.
Be mama.
Mimi nakupa pongezi kubwa kwa msimamo wako. Ninawapongeza sana wanangu kwa uamuzi wenu mlioamua na msimamo wenu mliotuonyesha sisi wazazi wenu. Yaani wanangu, mwanangu Halima, naomba unisamehe. Sikuwa na ubaya wowote kwako, wala wewe sikuwa na ubaya wowote, isipokuwa tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tunachunguza, tunawafuatilia kwa undani, tena kwa ukaribu zaidi, kwa sababu mmefikiria swala la ndoa ni jambo gumu, ni jambo kubwa, ni lazima muwe na mitihani, alafu tuone, je, mna uwezo wa kusimama kwenye mitihani?
Bwato mwanangu.
Naam.
Nadhani nilishawahi kukwambia siku moja, huyu mama yako mchawi, mlevi, sio familia sahihi ya kuoa. Kile kilikuwa ni kipimo.
Mlikuwa mnapewa mitihani, mtaweza kuifuzu? Kwa hiyo inaonekana nyinyi mitihani hata mkiletewa mnaweza mkaifuzu, na ndio maana mlikuwa chini ya uangalizi.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nyinyi mlikuwa kama sisi mmetupa mtihani, tupo kwenye majaribio kwa yale yote mliokuwa mnatufanyia.
Hey. Hey.
Lakini wazazi, hamuoni kama mlikuwa mnahatarisha kabisa mahusiano yetu sisi? Kwa sababu ukiangalia jinsi ilivyokuwa, mlikuwa mnaonyesha kabisa yani mnachokifanya mnamaanisha.
Sikiliza Bwato, wewe ni mtoto wangu. Sisi tulimaanisha kwamba kwa sababu watoto wetu mmelianza jambo kubwa ambalo linakuwa na changamoto nyingi, hii tuliyowapa ni ndogo.
Wazazi, ni kweli inawezekana mlifanya haya mambo kwa nia njema, lakini wakati mwingine jaribuni kuangalia, kwa sababu mambo mlioyafanya juu yetu yalikuwa ni mazito sana. Mmetuumiza sana vichwa vyetu. Tulikuwa tunafikiria hata hatuelewi tufanye nini.
Tupoliona mmeleta swala hili gumu la ndoa, tukaona ni bora tuwape vipimo, tuangalie, je, kweli mko serious? Lakini mmenifurahisha kitu kimoja wanangu, mmenionyesha kwamba mnapendana kweli. Wazazi wenu hatukuwa na nia mbaya na nyie, mtusamee tu, ila tu tulikuwa tunataka tuangalie kila mtu ana msimamo gani na mwenzie. Hichi kipimo ni kidogo, mbele mnaweza mkakutana na makubwa zaidi baada ya ndoa. Msimame hivyo hivyo.
Nadhani
Mwanangu Alimu, usimame, nimekukubalia kwa moyo wote, tena umenifurahisha sana mwanangu, ninakutakia ndoa njema. Sisi tunakiri kabisa mbele yenu wanangu, mtusamee sana.
Mimi sina cha kuongeza kiukweli. Mimi niseme tu nawashukuru sana. Maana kwa upande wangu mimi nilikuwa tayari nimechoka, tayari naona hili jambo limeshashindikana. Lakini kwa sababu nilikuwa kwenye mitihani na kama ndo tumeshinda, basi mimi nashukuru.
Yeah. Wewe ni mwanaume, usiwe mwepesi wa kukata tamaa, kuvunjika. Jambo linapokuwa gumu zaidi ndo linakuwa mwisho. Ninawatakia ndoa njema na maandalizi mema watoto wangu ya ndoa iwe ya amani.
Yaani kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi umekuwa mke wangu wa halali. Yaani naweza nikafanya jambo lolote juu yako sasa hivi. Tofauti na mwanzo ilikuwa lazima ujifiche fiche, kuna vitu unashindwa unakuwa haupo huru, lakini sasa hivi tupo huru. Lakini nikifikiria yani tulikotoka mpaka tumekamilisha hii ndoa, I say so mchezo. Ila tuyaache tu hayo maana
Unajua kupambana wewe. Yaani katika wanaume anajua kupambana ndio wa kwanza. Umepambana. Kwanza pole kwa kupambana.
Yaani asante. Nimepambana kikubwa. Yaani nimepambana kikubwa.
Na sio kitoto, ninapokujua.
Kabisa.
Hey. Maana sio kwa juhudi ile. Paka nilikuwa nafika time na kuchukia. Nasema huyu mbona hapambani kama mwanaume?
Umeona?
Ila umepambana. Hey.
Hatari.
Lakini naweza kusema huenda umepambana kidogo. Mimi ndio nimepambana zaidi.
Ah. Kwa nini unasema umepambana zaidi?
Kweli.
Hebu niambie.
Mimi nilivyopambana. Hey. Kuna siku moja katika pita pita zangu na mawazo yangu, akili yangu haipo kabisa. Nikakutana rafiki yangu anaitwa Kidani.
Anaitwa nani?
Kidani.
Ehe, ulipokutana na Kidani ikawaje?
Nilipokutana na Kidani,
Umeelewa na ile jani?
ndio naliona.
Unalijua hili?
Hapana.
Sasa hili jani hili natumiaga sana kuwadanganya wanaume.
Kwa hiyo unataka kuniambia hilo jani linadanganya wanaume kivipi?
Hili jani hili ukilitafuna tu dakika mbili nyingi unatapika.
Eh?
Kwa kama una bwana wako huko unahitaji kitu ukipati kwa haraka, na unajua vijana wengine wanapenda watoto. Unamwambia tu mimi mjamzito na ujauzito wako. Akikataa unatafuna hiki kijani. Dakika mbili nyingi unatapika, anaamini tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Kidani umeshaenda mjini, umeshakuwa mganga wa kienyeji. Kwa sasa hii unajua na majani ukitafuna. Kwa hiyo unataka kuniambia hii jani ukitafuna unaweza mtu akaweza kuambia uko na mimba? Mpaka umejua majani kwamba ukiweza tafuna unaonekana na mimba. Leo tapeli siku hizi eh.
Hivi rafiki yangu, nisipofanya hivyo unafikiri nitajenga lini? Nataka kumjengea mama yangu hapa kijijini bonge la nyumba. Kumbe nisipofanya hivyo nitafanyaje?
Unataka kuniambia hii jani inaweza kumjengea mama yako nyumba?
Ndiyo, kwa sababu kila ninayemdanganya akiamini nimepata hela. Huyu mwingine huyu toa. Toa, unataka kutoa kwa sababu mimi napenda maisha yangu. Nakutajia bonge la hela. Kwa napata hela na ndio maana sitaki kuolewa. Nasema mimi ndio itanibana.
Kwa Kidani, unataka kuniambia hata hii nikitafuna hata mimi mwenyewe sasa hivi naweza naonekana nina mimba?
Yaani sasa hivi, yani hata sasa hivi wewe jaribu tu. Yaani ukijaribu tu pale hatufiki. Tayari unatapika.
Na siku hizi umekuwa tapeli. Umeshafika mjini umekuwa tapeli wa kupitiliza. Shauri zako mimi sipo.
Acha shamba.
Kaka mimi sio mshamba. Maana naona sasa hivi umeenda kuwa unataka nawe ukuwe mganga sasa. Kama ushaanza kujua majani. Ilikuwa hivyo.
Ehe.
Kidani alivyoweza nielekeza ile issue. Nikaa nafika nyumbani na vitafuna vile vijani kila dakika kila saa.
Yale majani aliyokuonyesha huyo Kidani.
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa natafuna saa zote asubuhi mchana. Basi mami akija kuta saa zote natapika.
Wewe.
Kwa mama alikuwa anajua mimi niko na mimba.
Wewe.
We.
Yaani kumbe hayo yote umeyafanya wewe. Kwa mama mkwe akawa anajua tayari hapa mwanangu ana mimba.
Yaani nilikuwa nikiona mama anakuja alikuweza toka huko mimi nikutafuna tu. Alafu naenda kutapika. Wah!
Hey.
Mama anasema mama. Mpaka kawa naongelea Kinyakyusa. Nilimnyosha yule mama. Hey. Akitoka nje akirudi niko naye. Akitoka akirudi niko naye. We.
I say hiyo kweli mbinu ya kivita. Kwa kumbe wazazi walipotukuta siku ile kule bondeni wanatuomba msamaha sio nini? Mama mkwe anajua wewe hapo una ujauzito.
Alikuwa anajua.
Yaani leo umetumia mbinu ya kivita sana kwa sababu hata mimi wewe umenificha kabisa. Hujaniambia yani sio masuala ya mimba sio nini, mimi sijui.
Yaani wale wazee walitaka kutufanyia mchezo mbaya ujue. Bila juhudi zetu wewe. Hey.
Lakini sio mbaya. Ila kwa sababu hili limekwisha na sisi tayari tumeshalimaliza, tumeshaoana, umenielewa? Mimi nadhani hayo tuyaache tu kwa sababu sisi ni washindi. Ila huyo rafiki yako Kidani huyo anaonekana ni mkorofi sana.
Tamtafuta maanake unajua ndo ameweza kutupasi ushindi eh? Bila yeye.
Basi tumeshinda, watu wachana na watoto tukajiandae mambo mengine.
Vipi bwana? Leo sasa umekuja kufuata nini huko rafiki yangu?
Kakangu.
Mimi sina mambo ya kaka yangu. Wewe siku ulikuwa unanifukuza kama mbwa kule kwako. Au unataka tulikuja sasa hivi hapa? Maana wewe siku hata hapana mimi wewe mwache wewe huyu humjui.
Hapana kaka, mbona sijaja mbona sijaja kiugomvi kaka?
Baba, mbona
Nakueleza wewe hujui huyu kilichotokea alivyofanya nyumbani kwake alishikia shoka huyu. Alafu wewe unaniambia baba baba huyu hivi unamuelewa vizuri?
ndio baba, myamalize basi baba.
Eh?
Muongee tu myamalize.
Ah, sio kuongea wewe ulikuwepo siku hiyo?
Sikiliza baba, ni kiukweli kabisa mimi kaka nimemkwaza.
Eh?
Nimeamua tu nije niombe msamaha. Kiukweli unisamee mimi mdogo wako.
Hivi unaweza kupigana?
Naomba tu nisamee. Kiukweli nimekukosea.
Wewe ni wakunita mimi kaka leo? Unanishikia shoka kabisa mbele za watu, mbele za wanawake kule nyumbani kwako. Toka nyumbani kwako, toka. Hivi wewe una nyumba kuliko watu wengine wote?
Na ndio maana nakuomba msamaha
Baba.
Nyumba gani unatambia watu nyumba kama ile?
kaka.
Baba.
Ujue nyie ni wazazi wangu. Lakini mnavogombana mbele yangu inakuwa sio picha nzuri baba. Mngekaa tu mjadili miamalize. Sio vizuri kugombana gombana barabarani baba. Nimemsikia kabisa kakiri makosa. Sungemsamehe tu yaishe baba.
Hata kama, lakini wewe ukuwepo mwanangu. Ukuwepo, ungekuwa unashuhudia hata hayo maneno usingesubutu kusema namna hiyo. Ungeona kabisa ni mtu ambaye hafai. Sema tu kwa sababu labda umeamua kuona hivyo, labda nikusikilize tu, lakini kwa huyu hapana. Mimi nilikuwa nimefika mbali kabisa baba.
Lakini baba, mtu anayekuomba msamaha ni muungwana. Mimi naomba tu msamehe yaishe. Kwa naomba mimi unisamehe.
Hukuwepo mwanangu, ndio maana unaona kitu kama chepesi chepesi. Au ungeenda kuwauliza hata kina mama jirani ungesikia au wakikuhadisia. Yaani kama alikuja kama amevuta bangi au sijui kalishwa nini huko. Anashika shoka mimi. Nimemwachia ziwa kabisa hivi.
Sawa basi baba. Mimi nimekuelewa lakini naomba nini myamalize.
Haya bwana, ulikuwa unasemaje bwana?
Mimi naomba tu kaka unisamehe, sitaweza kurudia tena lile tukio. Yaani sijui huyo ibilisi sijui katokea wapi. Yaani mpaka najutia moyo wangu. Naomba tu unisamehe.
Basi kama hujui alikotokea wapi huyo ibilisi ndio ungeenda kumuuliza wewe umetokea wapi? Na nilikueleza aliyokutangulia jua, aliyokuachia ziwa amekuachia ziwa. Mimi nilikwambia nimetangulia kuliona jua kabla yako. Bwana sio kaoa. Wewe ulizuia. Nataka tu nikueleze jambo namna lilivyo hivi. Kwamba siku nyingine usije ukarudia tena. Unapokuwa unataka kufanya jambo lako, kwanza fikiria, tafakari kwenye akili zako kwamba hiki ninachotaka kukifanya kina manufaa kwa kiasi gani. Sio unakurupuka tu kwa sababu labda sijui watu wakuone.
Sawa.
Sasa madhara yake unayaona.
Nimekuelewa kaka. Mimi nimekuelewa vizuri. Na sitarudia tena makosa. Sitarudia tena, nipo chini ya miguu yako.
Siku ningekukamata wewe, ningekupasua pasua hapo. Nani angefaidika? Ila kwa sababu ndio umekuja mwenyewe kusema umekiri, nimekusamehe kwa moyo mweupe kabisa.
Nashukuru kaka.
Nimekusamehe kwa moyo mweupe kabisa na nayafuta yote yaliyotokea, tunabaki negative kama hakuna kilichotokea.
Asante kaka.
Anyway, yameisha, lakini ni vitu vingine msije kurudia bwana. Chukua jembe twende nyumbani.
Asante kaka kwa kunisamehe.
Basi imeisha hiyo.
Nasikia? I say, kama kufungwa tumefungwa 3-0.
Kwa nini mzee Sebo?
Unajua vita ni vita. Na hivi vita tulianzisha sisi, lakini sisi tumeshindwa, tumesalenda.
Kwa nini mwana?
Wewe yule binti yako alikwambia kusema na ujauzito. Hana ujauzito.
Alikuwa anafanya nini sasa?
Yaani nilisikia, yani umetumia mbinu ya hatari sana. Siku moja nilisikia mkwe wangu anaongea na mwenzie. Hawakujua kama mimi nipo. Akawa anamwambia bwana we, mimi sikuwa na mjamzito kwa sababu ili swala mimi nilipanga. Alikutana na rafiki yake mmoja, sijui anaitwa nani, Mkufu sijui Kidani. Akampa dawa, basi alipokunywa ile dawa akawa anatapika kama mjamzito.
Kwa alikuwa sio mjamzito. Aisee mzee Sebo, kama ni kupigwa, wale watoto wametupiga vibaya. Lile linaitwa bao la mkono lile.
Sasa angalia mbinu walioitumia wao, wakatunyong'onyeza sisi na sisi tukasalenda. Hao watoto wametuzidi ujanja. Wametuzidi ujanja kabisa, kwa sababu haiwezekani sisi watu wazima tulianza kuona jua zamani, leo tunashindwa na watoto.
Hii vita imetushinda. Kama ni kuchemka, tumechemka kweli.
Lakini madamu wewe ndio umeshatushinda, tukubali kushindwa.
Kweli hapa tumeshachemka mwana. Tumechemshia kwenye ungo, maji yamevujia nani? Yamevujia, moto umezima.
Unajua kugombana na ukuta, mwisho unakuja kuumia.
Hapa mwanangu, ibaki tu hivyo mimi Ni mkwe wa mtoto wako na wewe ni mkwe wa mtoto wangu.
Ni kweli kabisa.
Yaani hapa turudi tu kwa Mwenyezi Mungu, heshima iendelee kufuata mkondo wake.
Mimi nasema hivi, kwa sababu wao tayari wameshafanikisha swala lao na sisi hatujafanikisha.
Mtu mzima ameumbuka.
Bwana, yale yaliyopita tuyaache.
Hapa mwana mtu mzima ameumbuka.
Tuyaache.
Mzee Sebo.
Tuyaache.
Mtu mzima ameumbuka ndugu yangu.
Siamini.
I say, ile ilikuwa sio misimamo ile. Watoto hawa.
Mimi nasema hivi. Hivi kuwasomesha sana huku ndio shida yake. Tunakuja kupinduliwa meza.
Aya mwanangu, tuwaachie, tuwaombee tu heri, ndoa yao iendelee. Unafikiri?
Mimi naombea tu kwa Mungu maisha yao marefu na wazidi kuishi vizuri.